Leo ni siku ambayo tunakwenda kuanza rasmi la mashindano yetu ya Mashujaa Dance 2024, na hapa ni sehemu ya tukio kabisa ambako leo tunakwenda kuzindua rasmi. Sasa kuna namna bidi tuende kuzungumza na washikaji ambao wapo kwa ajili ya mashindano haya, yale makundi yote, kujua namna gani ambavyo wamejiandaa kwa upande wao. Sasa hebu tubonge na wenetu ambao wapo kwenye haya mashindano. Bwana anaitwa Casto Boy na nipo na bwana mdogo hapa. Mzee vipi?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa manemu naitwa Ziggy, Ziggy Dancer.
Tunawakilisha kundi gani?
Nawakilisha kundi linaitwa King Dancer kutoka Kilwa Kivinje.
Kilwa Kivinje.
Yeah.
Okay, tumejiandaa vipi mashindano ndio leo tunakwenda kuanza rasmi, kama zile pointi tunaenda kuzitafuta leo sasa. Tunasemaje hapa?
Kikubwa hatujaona bado performance kubwa ya makundi yote kwa sababu makundi siku ya utambulisho alifika ni machache. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kupima uwezo wa wenzetu na uwezo wetu pia.
Nyinyi kama Kings sasa mmejiandaa vipi yani?
Kikubwa sisi tumejiandaa, kikubwa ni siri ya kambi. Lakini tumejiandaa vizuri bwana.
Unasema unawakilisha Masoko eh? Ah, okay, Kivinje.
Kivinje.
Unaahidi nini sasa wana Kivinje ambao kwenye mnawakilisha?
Dawa na Kivinje bwana, mimi nawaahidi matokeo mazuri, tunaondoka na kombe letu. Kwamba kikubwa ni kupambana na wao wenyewe kututia moyo sisi.
Wale mashabiki ambao wanakuja kwa ajili ya kuwatazameni hapa nao pia tunawaambiaje?
Tunawaambia wawe na imani kwa sababu mashindano ni magumu, hatuwezi tukasema ni mepesi. Shindano ni shindano. Hata likawa ni dogo, shindano ni gumu. Kikubwa wawe pamoja na sisi tupate kufikia mwafaka mzuri.
Okay, kila laheri mzee. Pamoja sana. Bwana anaitwa, anawakilisha kutokea Kings Dance kutokea maeneo ya Kilwa Kivinje. Sasa hebu njoo kwanza tuongee na wenetu wengine ambao wako hapa kama ambavyo unaona. Kwani bonge na mwenetu hapa. Mzee, hebu njoo kwanza mzee. Mambo vipi?
Fresh vipi father?
Kama kawa.
Kama kawaida kabisa.
Hakika au sio? Naitwa Casto Boy, unaitwa nani?
Na wewe na Pablo Escobar.
Eh?
Wewe na Pablo Escobar.
Unawakilisha kundi gani mzee?
Mimi na kisha Timchuga.
Team Chuga. Ah, wale wazee wa makoti wale.
Yeah, Timchuga watu wa makoti. Bila kuchoka.
Ndio hapo wenyewe wana wazee wa makoti hao bwana. Mzee leo tuna ya yuko na mwenetu pale au sio?
Nikiwa na mwanangu, si unajua? Nikiwa na mwanangu mnyevya.
Okay, tunawaambiaje sasa mashabiki ambao wanatufahamu sisi?
Mashabiki kama wanatufahamu kikubwa wa fly tuna ladha ambazo nataka kutokea leo, si unajua? Yeah, maana leo inakuja na kubwa kuliko. Yeah, tunakuja na kubwa kuliko leo.
Yeah.
Kabisa.
Okay, leo wamekuja makundi yote. Katika makundi ambayo yapo hapa, wenyewe kama Team Chuga, kuna kundi lote ambalo mnalihofia?
Hakuna kundi ambalo tunalofia na kabisa tunakuonesha uhakika ambao utauona pale jukwani kabisa bila kuchoka.
Leo hiyo.
Leo hiyo.
Nakubali. Ah, wazee wa Chuga mwenyewe. Zile zile. Wale wanaitwa Chuga hawa hapa. Njoo nikuoneshe wengine ambao tuko nao hapa. Kuna timu ambayo iko hapa mzee, njoo tuzungumze nao kidogo wana. Niko na wana zingi zingi hapa. Mzee amekuja na familia na nini. Mzee ni aje?
Kama kaa da fresh.
Ishi vipi? Bwana inaitwa Casto Boy, mwenzangu unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Leni au Badichino.
Unaitwa?
Badichino.
Okay, tunawakilisha kundi gani?
Nawakilisha Ikulu Dance.
Eh?
Nawakilisha Ikulu Dance.
Ikulu Dance. Ndio hapo wazee ambao wanatoka Ikulu pale. Sasa mwanetu, leo tunakwenda kuanza rasmi mashindano yetu. Labda tunaambia nini au kwenu nyinyi kama Ikulu mmejiandaaje kwenye haya mashindano?
Jambo la kwanza naamini kwamba kwanza ni uwanja wa nyumbani, jambo la kwanza. Lakini pia sisi tukiwa kama Ikulu tumejiandaa. Sio kwamba wageni wa mashindano kama tumezoea, umeona? Ina maana kwa watu kama hii hapa hii, anapokufikia kufikia hapa tulipo, tumejiandaa kweli. Na tunahakikisha mashabiki wetu tunafanya kweli. Sio nataka kuchukua kitando kufanya mambo mengine kwa maana tuna shida nayo kwanza.
Mna shida nayo kwanza, mna shida ya hela.
Tuna shida hela, tuna njaa, sina hela hiyo kwanza. Maana tumeona kama inalegalega hivi.
Sasa unasema nalegalega, kuna makundi zaidi ya 14 hapa. Unasemaje hiyo fedha nalegalega, na hao pia wanahitaji hiyo fedha?
Blaza, siku zote kwenye mashindano, ukishaingia kwenye mashindano, lazima ujiamini. Ndio maana nimekuambia kwa sisi ni wazoefu wa mashindano. Na tunajua tunajua kufanya nini. Mimi najua watu kibao watakuwa wanahangaika, lakini sisi ndio tushapanga mipango yetu. Tunajua tunaanza kwenye jambo hili, tunafikia mpaka, mimi naamini mpaka kufikia finali hapo. Wenyewe wataelewa.
Hebu tuibie siri kidogo.
Yeah.
Kundi gani ambalo unaona kama tawasumbueni hivi? Yaani ile challenge ambayo itakuwa ni challenge kubwa mpaka kufika hatua ya finali ile.
Challenge. Yaani ongelea challenge. Kwa sababu makundi yaliyo mengi hapa sijaona ona bado, binafsi challenge bado hatujaiona, japo kwenye mashindano lazima tujiandae. Yaani kikubwa tunajivunia maandalizi yetu. Yeah.
Tumepiga mix hapa, naona kuna watoto wa kike hapa na nyinyi pia mpo. Hao wote ni wanacheza au ndo vile company?
Au ukiongelea crew baadhi yao wanacheza, lakini pia ni kampani wameamua kutusupport kwenye swala hili. Kwa hiyo maana sio vibaya tukiwa tunamfuatana nao tutimize jambo letu.
Bwana, kila laheri bwana. Mashindano mema au sio? Pamoja sana. Jamaa anaitwa Ikulu Dancer.
Nao pia wanasema kwamba wana shida ya hela. Sasa kila mtu amekuja hapa kwa ajili ya shida ya hela. Hebu tuanze tu, kuna meza ya pili ipo hapa, tubonge na wenetu kwanza. Wana wako hapa. Sasa ni aje mzee?
Mimi Yusuf Mohamed Musa.
Kama kawa. Mbona kama wewe hujaniamini hivi mzee wangu?
Amna.
Naitwa Casto Boy, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu Mohamed Musa.
Unaitwa?
Yusufu.
Yusufu. Wewe unawakilisha kundi gani?
Timu Chuga.
Timu Chuga. Okay, tumezungumza na mwenetu pale, si ndio? Na kwako unashindilia ile ambayo amezungumza mwenetu, au sio?
Eh. Eh.
Nakubali. Huyu jamaa pia anawakilisha timu Chuga. Nibonge na wanetu kwenye meza nyingine. Bwana, kumbuka makundi yapo 14 wako hapa nao. Mzee, huyu mwamba kama anajificha kwenye meza hivi hapo, sio? Ngoja kwa ni chini hapa chini. Nikae chini kwa tubonge vizuri, au sio? Ni aje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Janja moja hivi.
Janja moja hivi, alafu jina kama umelisahau hivi.
Ya.
Jina lako umelisahau mzee.
Mimi jina langu naitwa Manyeku.
Ah, Manyeko.
Jina la Kisela sana najua.
Nakubali. Unawakilisha timu gani wewe?
Timu Chuga.
Okay, timu Chuga. Kama leo wako wengi hivi, alafu siku ya kwanza kama ulikuwa wachache hivi.
Tulikuwa wachache tu kidogo tu, walikuja wachache tu kidogo, wengine tulibakia kule kule mtaani.
Hawa wote hawa timu Chuga hawa.
Wote hao.
Na wao pia wanacheza au?
Yeah.
Ah. Leo maajabu yatakuwa mengi sana. Sasa kuna kitu ambacho nimekiona mzee wangu, siku ya utambulisho kuna watu walikuja kudanganya raia hapa, umeelewa? Wengine walikuja wawili, walikuja kwenye watatu, wengine kama walicheza kama tofauti hivi. Kwa hiyo leo inawezekana tukashuhudia kitu tofauti kutoka kwao. Timu Chuga wako wengi sana kutoka meza ile pale wale wenetu, lakini pia nao pia wote wanaunganisha timu moja, timu Chuga, si ndio? Sawa. Wanangu hapa. Hivi tumebonga mzee. Huyu mzee hatujabonga bwana. Hatujabonga au sio? Okay. Wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Ahmad Mjeshi.
Ahmad Mjeshi.
Yeah.
Unawakilisha timu gani?
Timu Chuga.
Timu Chuga.
Yeah.
Timu Chuga iko nyingi sana mzee. Kule wote kule timu Chuga kule.
Moja yote jeshi moja hilo.
Ah, lote jeshi moja hili. Da, hasa nyinyi mnasemaje? Wale tu wamesema kwamba wao leo shughuli itakuwepo kubwa sana pale. Bwana, haya ndio mazingira ambayo leo shughuli itafanyika kama ambavyo unaona kule kwa nyuma kuna stage kubwa ambayo hiyo itakwenda kuhusika kwenye swala zima la mashindano haya, lakini sio tu stage, kama ambavyo unaona hapa kuna vyakula ambavyo pia wakati wewe unaangalia mashindano unapata chakula chochote kile, si ndio? Kama ambavyo umesikia pia mwanzo tumezungumza na makundi yote ambao watashindana hapa. Kila mtu anahitaji ili kombe, kila mtu anahitaji shilingi 500,000 kama mshindi wa kwanza, lakini wengine wanasema mshindi wa pili na watatu wachukua watu wengine. Cha msingi na sekondari, njoo Mashujaa Business Center kila siku ya Ijumaa na Jumamosi tuko hapa ambako kunapatikana kila kitu. Sasa kama unatusikiliza na kutuangalia time hii hapa, sogea tu, mambo yanakuwa safi kabisa. Mimi langu jina naitwa Casto Boy, mtoto wa Matoro. Huyu mzee ndo pia ono moja kati ya washikaji ambao utakuwepo hapa, kila kitu imekaa vizuri kabisa. Au sio mzee wangu, nakosea?
Haukosei, haujakosea.
Sijakosea, au sio? Unyama ni mwingi sana. Tunawaambiaje watu ambao wanatazama pale?
E bana, tunawaambia kwamba leo ndo siku ambayo tulikuwa tunaisubiria. Waje kwa wingi sana, waje kuangalia vipaji vya kusini, waje kuangalia vijana wao jinsi ambavyo wamejiandaa siku zote ambazo walikuwa wanafanya mazoezi.
Nakubali. Bwana, tunawakaribisheni wote ambao mnatazama sasa hivi.
Tunawakaribisha.
Tuko Mashujaa Business Center, Casto Boy, mtoto wa Matoro. Sha.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.